Kuna kile kitendo cha kutoa punje za mahindi kwenye kigunzi. Kwa Kiswahili twakiitaje?
Hiyo Kiswahili sielewi brother.
Inaitwa kudodora.
Kudondoa mahindi.
Uliza huyu, uliza ule. Nasakuwa anajua.
Ni kusaga.
Ni rahisi kugongoa mahindi.
Kukongoa mahindi.
Kuteo. Sidanganyi, sijui.
Kukongoa mahindi.
Kukongoa mahindi ama kudondoa mahindi.
Kugongoa mahindi.
Inaitwa kukondoria mahindi.
Kukongoa.
Kukongoa.
Kurampempe.
Kutoa mahindi kwa gunzi inaitwa kupuchukua.
Kwa Kiswahili tunahitaji
kumemenya au kuchambua.
Kupunja mahindi kutoka kwenye punje.
Hivyo tu kudondoa.
Nimefurahi, kuna kitu kimewafurahisha
kabisa. Yupo bwana pale amejaribu sana. Unajua ni kitendo kinachofanywa shambani kila wakati, wakati watu wanapovuna mahindi. So ni kupukuchua. Unajua kuna kiguguta au kigunzi. Kiguguta au kigunzi ni kile kifaa ama kile kitu kinachobeba punje za mahindi. Ndio uite huu ni muhindi. Kwa hivyo kile kitendo cha kutoa zile punje kwenye kigunzi ndio uko kupukuchua. Naam.
Umenifurahisha maana nataka kuja kukuuliza, je, kuna jina lingine la kigunzi? Kwa sababu lakini maelezo yako umenipa hilo jina kiguguta ambacho tumefunzwa sana sisi kwa kwamba nimejifunza kwamba pia kigunzi ni sawa na kiguguta.
Sawa sawa.
Sema kitu ndio muhimu wa kuwa katika Longa Longa. Na kuna sasa mmesema hapa ni kupukuchua.
Na kupukuchua, Na kupukusa, watu wanapukuchua kwa mashini au kwa mkono.
si ndio? Na kupukusa.
Sasa ukikosa, mara nyingi ukienda kwenye shule ambayo kuna mtu ambayo hajali anachopikia wanafunzi mahindi ama maharage, huwa kuna wadudu ambao wanatoboa matundu na mara nyingi ukichemshiwa chakula kile, wakati mwingine wadudu hawa wanaelea. Hawa wanaotoboa wanapukusa. Pili, matunda kwa, mara nyingi unasema ukitaka kupura mti
kabla lakini hujaenda huko kwenye huko kupukusa, yule mdudu mwenyewe anaitwa kipukusa.
Thank you.
Au vipukusi.
Sasa
naam, Wale wadudu wanaopukusa wanaitwa vipukusi au vipukusa.
ambao wako ndani ya mahindi.
Kama huna kijiti cha kupura mti, na mara nyingi wanasema kwenye nyimbo mti usio matunda haupurwi, lakini kile kitendo wakati mwingine, na si watu peke yake, hata ndovu wakiwa msituni, anakuja anautikisa ule mti ili matunda yaanguke. Huko pia kupukusa.
Lakini kuna swala moja kwa niulize. Kuna wakati mwingine nasema unapokuwa umeangusha hata yale ambayo hayastahili kuangushwa.
Kule ndio kupura. Kule wakati unapura kwa kutumia vingoe.
Ndio
unachukua kingoe, unarusha, linadondoka. Mara ugonge lingine ambalo halipo linaanguka.
Kupukusa ni kwamba hujadhamiria tunda fulani
lisilo. Wewe unataka matunda kwa mfano yameiva, unachukua mti ule unautikisa tikisa, yaanguka papa papa papa, yakishaanguka yametoshea, umepukusa.
Lakini kumbuka,
lakini kama bado yapo mengi haujapukusa.
Labda sasa utatumia mbinu tofauti tofauti za kuyatunda yale matunda.
Ndio Bingu anasema kwa hiyo kama nimeutikisha ule mti na maembe akawa bado yamebakia mengi, mtu anakaa kando, lakini kuna machache yako chini, sijapukusa. Lakini kupukusa ni kwamba yao yameisha ama
hapana, si lazima yameisha. Lengo lako ni kuyateremsha chini maembe. Kwa hivyo ukiutikisa yaanguke mawili, yaanguke kumi, bado umepukusa.
Asante sana. Na kupekecha?
Kupekecha sasa ni wakati fulani kama watu wa kitambo walipokuwa wanaenda kuwinda kwa mfano, hawana vibiriti. Ili kuwasha moto mwituni kule, unachukua aina fulani ya mti ambao umekomaa sana au kukaa kama unataka kuoza. Wanachukua kijiti ambacho kwa Kiswahili kinaitwa wimbombo. Kwa hivyo kile kitendo cha kufanya hivi mpaka moto uwake kutokana na mti ule ndio kupekecha. Au umekuna nazi, lile tui ili lichanganyike vizuri, unachukua kipiripiri kile au kipekecho, alafu unakizungusha kwa mfumo huu. Ule mzunguko, uzungushaji wa kupitia baina ya viganja viwili vya mkono ndio kupekecha.
Na hulka hiyo ni ya binadamu wakati ambao walikuwa hawajavaa nguo.
Sijasema anafanya hivyo, lakini walikuwa wanafanya hivyo, hawana vazi hata moja.
Yaani unataka kusema watu wakikuna nazi, watu wakipekecha tui, ngoja ngoja
Ukifanya hivi Bakari, nilikuwa nakuangalia naogopa.
Lakini kwa hiyo unamaanisha kwamba
ngoja tumshike. Wimbombo, anazungumzia wimbombo
ngoja swali moja ni kwamba mtu mwenye nguo zake hawezi pekecha.
hapo sasa.
Sasa we Rashid, kupekecha kwingine kwa sasa kwa sababu ya utaalamu tuna kifaa kinaitwa drill. Kile kitendo cha kutengeza tundu kutumia keke ni kupekecha.
Kwa sekunde tu kidogo. Kupekecha iko inakaribiana na kuchekecha.
Kuchekecha ni kitendo cha kuchuja vitu vya unga unga ili ule unga ambao ni mkubwa zaidi ubaki juu au yale machicha yabaki juu, unga wenyewe mwepesi ushuke chini.
Na
Lakini yote tunatumia mikono.
Bila shaka.
wenzetu wa Bongo pia wanasema ukichezesha unachekecha chekecha chekecha chekecha. Si wanasema unachekecha.
Chekecha na Margaret. Margaret anakusubiri kwa nipe nikupe mchekeche.
Margaret. Hujambo Margaret?
Sijambo.
Leo kwenye mtandao ashakumsi matusi, watu wanadhani neno nina ni matusi, lakini nina ni mama. Sasa mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yana aidha ni ama na. Sawa?
Haya.
Haya. Wewe waitwa nani?
Nadufu.
Si ndio nasema neno langu la kwanza waitwa nani?
Nadifu.
Kitu kinachoenda chini kina kina.
Naomba.
Akijitambulisha na jina.
Nahonda.
Kitu kinene ni kipana.
Najua.
Anapanda matwana.
Nenda.
Nipo.
Nabii.
Ha?
Nabii.
Nabii.
Ndio.
Asante. Wacha tumpishe Bakari asome shairi.
Sasa Ustadh, fursa ni yako sasa.
Naam. Ahlan.